Kweli mimi nakumbuka shule ya msingi, baba, darasa la sita, la sita, la saba, top 10 ya wanafunzi, na mimi nilikuwepo, yani tunaoongoza pale, kila mmoja alikuwa na demu wake. Nikupe tu taarifa, yani wa kwanza, wa pili, wa tatu, yani kila mmoja unamwona ana akili darasani, lakini ana mambo ya ajabu pembeni. Ilifikia hatua nikaja nikafikia nikasema, hivi kweli mimi nimezaliwa kwenye wokovu au nimezaliwa kwenye dini? Kwa sababu ningekuwa nimezaliwa kama kweli nimezaliwa kwenye wokovu, haya mambo haya ningekuwa Bwana siyafanyi. Ndio chanzo mimi cha kuanza kumfuatilia Mbarikiwa kabisa. Nikakutana yani kwa kipande kikubwa, mtu wa Mungu, hicho kitabu cha mtumishi Helbert hicho. Nashukuru Baba alinizawadia kama zawadi hichi kitabu na ninaendelea kukisoma. Haya maisha ukiyasoma maisha ya mtumishi Helbert aliyoyapitia haya maisha ya zinaa, sisi tumeyapitia, hata mimi mwenyewe nimeyapitia. Kwa hiyo tunaposema, tunaposimama hapa kumshukuru Mungu, Mungu amefanya mambo ya ajabu sana
Sana sana sana.
Amen. Amen.
sana sana.
Amen.
Yaani mimi shuleni inafikia hatua kulingana tu na maisha ambayo naishi sasa hivi sekondari, watu wameshanipa jina wananiita nabii.
Amina.
Yaani ukilingana tu na yale maisha unasema hivi kweli wewe ulikuwaga wa hivi wewe shule ya msingi wewe? Kwa sababu mimi nilifikia hatua sisi tulikuwa tuna darasa la saba tunamaliza saa 8:30 vipindi vya darasani, saa 9:30 tunaingia tuition kusoma mpaka saa 12. Kwa hiyo wale wengine ambao walikuwa wanaishi karibu walikuwa wanaenda nyumbani saa 9:30 wanageuka. Lakini sisi sasa wenye piskali, mimi sema kweli piskali wangu mimi alikuwa ananiletea chakula shuleni. Alikuwa anakaa karibu tu. Kwa hiyo alikuwa anaenda na chakula kweli, sio cha mchezo mchezo. Unatoka darasani dukani pale umeshawekewa oda ya chostiki kwa ajili ya kupoza koo. Kwa hiyo unatoka unaenda moja kwa moja. Mtu wa Mungu, tulikuwa mbali. Kuna mambo mtu wa Mungu. Yaani mimi nasema tu, nasema kwa kweli, hata yanayoendelea sekondari sasa hivi ni makubwa zaidi.
Sema tu.
Ni makubwa zaidi. Mtu wa Mungu. Hey, haya maisha ya zinaa tumepitia haya. Huyo alikuwa afahamu hata kujizini. Sisi tumeishi maisha ya kujizini sisi.
Amen.
Mimi hapa. Mtu wa Mungu, shuleni ndo tulipoharibikia.
Amen.
Na shukuriwe Mungu, yamkini tusingeharibikiwa tusingepata wokovu, tusingejua maana ya wokovu.
Ni kweli. Amen.
Maana tulifikia hatua tukafikiria kulingana na ile hofu ya Mungu kidogo inakuja, nasema hivi kweli mimi ninachokifanya ni sahihi? Kwa sababu uzuri wa dhambi au utamu wa dhambi ni unapoifanya, ukimaliza pale aga ni majuto. Kwa tumeanza tumejifunza, mwisho wa siku tukaanza kujifunza maneno ya Mungu.
Majuto.
Kamfuatilia sana Baba Mbarikiwa. Na mimi chanzo cha kumfuatilia ni ile hali ambayo ilikuwa imekaa kichwani mwangu. Sema hivi kweli mpaka lini hawa mambo ya mabinti mpaka lini? Hukuendelea kujizini mpaka lini mtu wa Mungu? Yaani unafikiria. Kwa hiyo nikaanza kumfuatilia baba, nikaanza kuingia kwenye misingi yake ya maombi na nini. Mwisho wa siku sasa hivi yani wazo la zina hali ipo mtu wa Mungu.
Amen. Amen.
Yaani kukaa eti wazi shuleni sasa hivi sekondari watu ndo wameharibika sasa. Yaani hata wale waliokuwa wanaonekana wastaarabu shule ya msingi sasa hivi sekondari nikikwambia hali ni mbaya.
Eh. Mbaya baba.
Hali ni mbaya.
Mbaya.
Nilikuwa tunaangalia matokeo unakuta ile top 10 ya wanafunzi pale, kila mmoja na wakwake. Majuzi shuleni wamepitisha pea. Yaani pea manake unaandika majina wanafunzi wenye mahusiano shuleni.
Pea pea, wawili wawili, eh.
Pea hiyo. Sasa wameandikwa majina, wamepelekwa ofisini.
Eh.
Mimi nimekaa tu mtu wa Mungu na amani tele. Yaani sina wazo kwa sababu najua mimi najijua moyoni.
Amen. Amen.
Mwingine unamwona ana mawazo, sijui nimeandikwa. Haya. Wale mazingira yaliyokuwa yanaonekana itakuwa nimeandikwa. Nashangaa tu mwalimu wa nidhamu anakuja, fulani bini fulani. Nasema kimenuka hicho tayari. Na kweli mtu akitoka kule anatoka ametia amri mpaka ukaambiwa alete wazazi. Yaani mzazi anafika ofisini anapewa taarifa za mwanae anashangaa. Mwanangu mimi nimjua mimi kumbe ana mambo 1 2 3. Mtu wa Mungu, kweli tumeanza kuishi haya maisha Kama mtumishi Faida alivyosema ya wokovu, unaanza kuona kuna vibinti binti vinaanza kujileta. Unajua Julius nini na nini. Kuna msichana mmoja niliblock namba yake. Kwanza nishangaa ameipataje. Alafu zilikuwa siku ile siku ya watu wa duniani wanaita Valentine Day. Kaniandikia eti SMS Happy Valentine Day. Nikasema pumbavu kabisa. Nikablock na namba yake. Yaani sitaki kumuuliza hata ni nani wewe. Nikablock kabisa na namba yake. Marafiki wengine ambao unakuta yani akituma message ni za ujinga ujinga, ni kublock, yani hamna kujadiliana. Mtumishi Faida anaongea nao, mimi nikishaona tu ongea yako tu hii tutaenda kuangukia pengine. Nikumalize, ni kublock kabisa.
Boko.
Yaani hata simu yangu kuna ukiangalia simu sasa hivi hapo hivi kuna watu wameblokiwa, wao sema hao wote wana nini hao. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mimi nakwambia hizi ibada zimesafisha ufahamu kweli kweli.
Amen.
Kweli kweli hizi ibada zimesafisha ufahamu.
Amen.
Zimesafisha ufahamu. Yaani mimi kwa ushuhuda wangu nimeokoa watu wengi. Mimi nikwambie tu, nilikuwa na rafiki yangu nilikuwa namshuhudia. Unajua saa nyingine injili ni maisha. Yaani ukimshuhudia Bwana, mimi nilikuwa 1 2 3.
Kabisa. Amen.
Nakumbuka yeye nilikuwa mtu wa mademu wengi. Yaani mimi hata kama huko duniani sikuwa na demu moja, walikuwa wengi. Leo liko na huyu, liko na huyu. Kwa mwisho wa siku wanaanza kugombana wao kwa wao. Nimekuona na fulani, nimekuona na fulani. Sasa inafikia hatua akili imetakata, unaanza kufikiria yale maisha yaliyokuwa yanapita sasa hivi kweli nilikuwa mjinga yeye. I say. Kwa namshukuru Mungu sana ametakasa ufahamu wangu.
Amen, amen, amen.
Namshukuru Mungu sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana sijawahi kufanya, na ndio maana nilikuwa sikielewi kile kitu. Ila kujiizini, mara mtu sijui amejichua. Mungu atusaidie sana. Lakini kwa vijana wenzangu tu mimi ni washauri, kama ukiweza kukisoma hiki kitabu na ukakubali kweli kufunguka, hiki kitabu ni kizuri sana. Mimi kimenisaidia kwa maeneo mengi mengi sana.
Sana sana. Amen.
Kimenisaidia sana. Hata mle mimi nilimopanga mle, kuna binti mmoja siku moja amekuja pale akafikiri, akanikuta kwanza siku ya kwanza nafanya maombi. Siku ya pili akatoka amevaa suruali, nikamuita. Nikaanza kumuelekeza pale maswala. Nikamwambia mtu wa Mungu, hivi unavyofanya sio vizuri. Nikamwambia kwanza wewe, kwa nini unafanya vitu kama hivi? Of course nimwambia vitu vingi sana, nimwambia vitu vingi. Akaniambia basi wiki ijayo tutaenda kanisani. Nikamwambia sawa, lakini sasa ilipofika wiki ijayo tena na penyewe hayumo. Umeona? Basi kuanzia hapo sasa kila akiniona tu ameshaniogopa. Anakuwa ananiita mchungaji, kila akiniona mchungaji, kila akiniona mchungaji.
Amen.
Nikasema mimi na uchungaji gani sasa? Mimi na uchungaji gani? Mimi nachunga moyo wangu tu basi.
Eh, huo huo.
Lakini sasa namshukuru Mungu tu. Lakini ukirudisha tu miezi 6 pale nyuma, yani anavyochangamkia fursa hivi ningekuwa nishamchangamkia. Kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu ambaye nawachangamkia sana. Nilikuwa nawachangamkia sana. Lakini kwa kipande hiki tu hata hapa nilipofika, hakika Bwana ni Ebeneza.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya jambo hili, namshukuru pia kwa ajili ya kitabu hiki.
Amen.
Amen.
Amen.